Kwa hoja za serikali. Tutaanza na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, Mheshimiwa Njalu Daud Silanga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata nafasi ya kuchangia bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na niseme ukweli, namshukuru sana na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa bajeti nzuri, kwa sababu bajeti ya serikali ni bajeti ya rais. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango.
Waheshimiwa wabunge, naomba samahani Mheshimiwa Malecela, ni kutokana na wabunge kuwa ni wengi na leo ni siku ya mwisho, naomba tafadhali jitahidini tutumie dakika 5. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi nikate hotuba yangu nusu, nitazungumza mambo mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipanga kwanza kuipongeza serikali, lakini serikali ijue kwamba ninaipongeza. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya miradi mikubwa mikubwa sana ambayo imefurahisha Watanzania, mradi wa SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi. Asante. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa ni shauri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya serikali imepanda sana. Ukiangalia bajeti ya 2025 2026 ilikuwa trilioni 56 na pointi 49. Bajeti ya 2026 2027 ni Mheshimiwa Spika ni trilioni 62 na pointi 33. Ongezeko la asilimia 10.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba waheshimiwa wabunge kidogo, waheshimiwa wabunge nawaomba kidogo msikilize.
Waheshimiwa wabunge, tutulizane, tumsikize Mheshimiwa mbunge na mchango yake ili tuelewane.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishauri serikali kwa sababu ukiangalia vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti imeboreka sana. Niombe serikali kwa unyenyekevu, nimwombe Rais Samia kwa unyenyekevu. Kwa hali ilivyo sasa, ni vyema serikali ikawaangalia waheshimiwa madiwani, kwa sababu bajeti imeboreka sana, serikali ina pesa. Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais namuomba, serikali naiomba, ni vyema ikawaangalia waheshimiwa madiwani sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge wa jimbo. Ukweli niseme ukweli, waheshimiwa wabunge, nashindwa kufanya kazi mwenyewe jimboni kwangu, nafanya kazi na madiwani. Sina uwezo wa kuingia kata zote, wenzangu wako kwenye zile kata zao. Lakini mwenyekiti, nikisema ukweli, waheshimiwa madiwani posho zao ni ndogo mno. Nimnyenyekee Mheshimiwa Rais, nimuombe aache alama kwenye nchi hii kwa kuangalia madiwani. Wale madiwani nao wanafanya kazi sana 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 mchana na usiku. Jambo la pili mheshimiwa, kwa sababu dakika 5 sasa. Jambo la pili niongee kuongea na Watanzania. Naomba kuongea na Watanzania Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna kipindi ambacho binadamu anatengenezwa ni binadamu anapokuwa na umri wa 0 mpaka miaka 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu linatengeneza binadamu kipindi hicho, lakini mimi nina wasiwasi na malezi na makuzi ambayo tunawapa watoto kipindi cha umri wa 0 mpaka miezi 18. Ndio maana nasema naomba niongee na Watanzania. Kipindi hiki ndio tunapotengeneza maraisi, ndipo tunapotengeneza mawaziri, ndipo wanapotengenezwa wabunge, ndipo wanapotengenezwa makahaba, ndipo wanapotengenezwa majambazi, ndipo wanapotengenezwa wauaji. Na waomba Watanzania waangalie kipindi cha 0 mpaka 18, ndio sisi sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninasema ukweli, wazazi hatuwapi nafasi watoto. Kipindi cha 0 mpaka miezi 18 hatuwaangalii watoto vizuri.
Watoto wanaangaliwa na mabajaji, wanaangaliwa na bodaboda, wanaangaliwa na mayaya, wanaangaliwa na wasichana wa kazi. Wazazi hatuwapi nafasi watoto, tunabaki kulalamika, oh, nchi ina majambazi, nchi ina... Tunawaangalia watoto. Mtoto anapozaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, anakuja ubongo wake ni mtupu. Ubongo unajazwa na sisi ambao tunalea watoto, lakini je, tuna nafasi na watoto wetu? Mtoto anaambiwa maneno na houseboy, anaambiwa maneno na house girl, anaambiwa maneno na bodaboda aliyemchukua, kwa sababu mzazi huna nafasi ya kumpeleka mtoto shule. Mtoto mshike mkononi, unampeleka shuleni, unaongea naye, yale maneno yanaingia kichwani kwake. Unamkabidhi bodaboda, peleka shule, anaongea na bodaboda, anasikiliza ya bodaboda. Sasa ni lazima wazazi tujue kwamba jukumu la kulea watoto tumeachia watu wengine, hatuangalii watoto wetu, tunabaki kulalamika. Huyu Mheshimiwa Kampala juzi amezungumza yale aliyozungumza Kampala, tunayatengeneza sisi wazazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zimeisha. Naomba niseme ukweli, niwabembeleze Watanzania, tuchukue jukumu la kujenga taifa letu kwa kulea watoto. Tunaachia watu wasiostahili ndio wanaotengeneza binadamu wa kushika nchi, tunabaki kulalamika, oh, nchi ina majambazi, nchi ina hivi. Tunawalea watoto sisi? Wakati wa kulea watoto umepita, lakini nazungumza na wale ambao ndio wanaolea watoto sasa hivi. Serikali haiwezi kuchukua jukumu la kusema kila siku, hapana. Naomba Watanzania mjue tunaotengeneza taifa letu ni walezi, wazazi. Na hapa nizungumze ukweli, wanaolea watoto ni baba na mama. Jukumu la kulea watoto lisiachiwe mama. Wanaume hawapo nyumbani, wanaacha watoto, wanasema mama ndiye alee mtoto. Hapana, mtoto anatengenezwa na baba na mama, mtoto analelewa na baba na mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu inabidi iwe vipengele hivyo viwili tu. Naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Anne Malecela kwa mchango huo mzuri ambao ninaamini kabisa una manufaa makubwa kwa jamii yetu. Waheshimiwa Bunge, mnatangaziwa na Mheshimiwa Spika kwamba kamati ya bajeti na serikali inatakiwa saa 5:15 waweze kukutana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.